Naitwa Nuzlack Dausen, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya habari na teknolojia Nukta Africa. Tumejikita zaidi kuhimiza matumizi ya teknolojia na data katika uzalishaji wa maudhui, na leo nimebahatika kujumuika nanyi kuongoza haya majadiliano. Najua baada ya hii mada kutakuwa kuna wenzetu ambao watakuwa wanajadiliana, tutajifunza zaidi. Kwa hiyo nikiangalia muda wangu sio rafiki sana, lakini nitajitahidi kadri Mungu ambavyo ameniwezesha kushare kile kidogo ambacho nimebarikiwa. Sasa kama alivyosema Taj, tutajadili kuhusu akili unde. Wengine anasema akili mnemba, wengine wanasema akili bandia, lakini Profesa Palamagamba huwa anasema tutumie sana akili unde kwa sababu kuna debate, mjadala kuhusu ni Kiswahili gani, neno gani fasaha ambalo tutatumia. Kwa kuwa tulikuwa tunapata mawasilisho, naomba tupashe kidogo. Tunaona kwenye screen. Kati ya hizi picha mbili, nani anaweza kanieleza kwamba ni picha gani ambayo imepigwa kwa kamera ya kawaida na ipi imetengenezwa kwa akili unde? Fanya kama unajikuna hivi. Beatrice, ya kulia ya kushoto imetengenezwa eh? Haya, ngoja tuone majibu. Yes, ni kweli umepatia marks za kwanza. Kwenye hii picha ya pili, hizi mbili, ni ipi ni halali imepigwa na kamera? Upande huu fanya kama unajikuna. Sauti kidogo. Ya kulia ama ya kushoto ambayo ni halali? Sasa mwingine kushoto mwingine kulia, eh? Simama basi wewe tukusikie, sababu una ya kushoto ndio halali. Okay. Ngoja tuone ya kulia ndio halali. Yeah. Twende hii. Ipi ni halali? Ya kulia ama ya kushoto? Mmoja asimame aseme hatuna muda, nilitaka tufanye hii test kwanza. Huku simama utueleze ipi ni halali, ya kushoto ama ya kulia? Ya kushoto ni halali. Haya, ngoja tuone. Umepatia ndugu yangu. Sawa, nimeanza na hii chemsha bongo kwa sababu pia tuwashukuru TCRA wameleta mada hii wakati muhimu kuliko wakati wowote ule kwenye tasnia yetu ya habari. Tofauti na miaka 10 iliyopita, ulikuwa ukitumwa kwenye assignments ukaenda ukakuta lile jambo sio, ulikuwa unamwambia mhariri, bwana kiwanda hakiungui, atakwambia rudi. Siku hizi ukikuta kiwanda hakiungui kwa sababu itakuwa imeanza kutrend, unatakiwa uandike kwa ufasaha, una fact check kwamba nimegundua kiwanda hakiungui kwa sababu ya fact hivi, ili kupunguza madhara yanayoweza kutokea. Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamu. Sasa kwa kuwa habari gushi, habari za uzushi zinaongezeka siku hadi siku, tunajikuta wanataaluma kwa bahati mbaya, kwa muda mwingine bila kujua, muda mwingine kwa kujua, tunatembea na maudhui tunachapisha mtandaoni ambayo ni ya uzushi. Lakini mkumbuke kufanya hivyo ni kinyume cha sheria, lakini itakuwa pia tunaathiri biashara zetu, kwa sababu wengi tunafahamu biashara yetu kuu ni nini, si ndio? Biashara yetu kuu tunayouza ni nini? Naam? Habari? Hapana. Biashara yetu kuu ni nini? Maudhui? Hapana. Biashara yetu kuu tunayouza ni trust. Maudhui yapo hata tunavyoongea na watu wengine na nani. Trust. Kwa nini mtu anatune TBC? Anaamini atakachoenda kutazama pale ndicho chenyewe. Kwa nini mtu anasikiliza 88.7? Ni trust kuhusu Ile content. Kama wewe unataka kuamini kwamba ni maudhui, chapisha mafamba kila siku uone kama utapata views. Biashara yetu kuu ni trust. Na pale utakapokuwa unatumia maudhui gushi ya uzushi, maana yake unapoteza trust na hadhira yako, unapoteza hiyo imani na wanaotangaza biashara zao kwako. Kuna mtu anaweza akatangaza biashara yake kwenye TV ama redio inayotangaza uzushi kila siku? Haiwezekani. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi. Sasa twende moja kwa moja kwenye tunachokifahamu kuhusu akili unde mnemba. Sita jadili sana technical issues hizo, tutawaachia kina Aude ambao ni mainjinia. Tutaangazia tu ambacho cha msingi, kwa sababu ndani tunatofautiana. Kikubwa kilichopo nyuma ya akili unde, akili mnemba ni kwamba mashine, kompyuta zinafundishwa taarifa rukuki, mabilioni na mabilioni na matilioni ya taarifa. Na hizi taarifa ni zile pia ambazo unazalisha wewe. Unajua, unaenda Facebook pale, unaweka picha yako na maandishi yako na hadi location ile pub huko. Siku hizi mashine, kuna kitu tunaita scrapers, zinapita nyuma, zinabeba zile taarifa, zinaenda kufundishwa mashine. Na moja ya taarifa zetu zinazotumika kufundishia mashine ni hizi habari tunazochapisha YouTube, tunazochapisha kwenye website na nini. Na ndiyo maana ni muhimu sana tuliopo humu ndani kuzalisha maudhui yenye ubora zaidi kwa Kiswahili, ili hizi crawlers zitakavyopita zipate maudhui mazuri, mashine zikifundishwa zilete kilicho bora zaidi. Kwa bahati mbaya, inawezekana hatuko vizuri sana kwenye local content, hasa Kiswahili. Ndio maana unakuta hata mashine muda mwingine ukiiomba inakupa Kiswahili hakijanyooka sana. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi kwenye mashine. Kwa hiyo mashine zinapewa uwezo kama wa kwetu kufikiri, kutenda, na ndio maana imekuwa msaidizi mkubwa sana kwenye tasnia ya habari. Na principal, akili mnemba unde inatakiwa iboreshe maisha yetu, kutusaidia tupige hatua. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kama kisu tu, kuna wakati kinakata nyanya na nyama, lakini kuna wakati kinatumika kudhuru watu. Kwa hivyo hivyo pia kwenye AI. Sasa kwenye sekta yetu ya habari, kwenye sekta yetu ya utangazaji, AI inatumika cha kwanza katika kuzalisha maudhui. Saa hizi tuna baadhi ya zana ambazo ukiweka hapa ninavyoongea ina nakili yote nayo yasema na inaandika yenyewe. Kwa hiyo imekupunguzia ule mchakato wa kuanza kusikiliza Dr. Ayubu amesema nini, uanze kuandika kwenye trans. Kwa hiyo utakachofanya unanyoosha tu, kwa hiyo imekupunguzia muda wa kufanya kazi. Lakini inatusaidia pia siku hizi kufanya tafsiri tofauti na zamani. Ukienda newsroom kulikuwa kuna watu wengi kweli wako desk la international pale, kazi yao kutafsiri. Nadhani saizi wamepungua sana kwa sababu ya AI. Lakini kazi nyingine ni kwenye kuchakata habari zetu. Kutumia AI unaweza ukaingiza hata video 4 zikakatwa katwa maeneo unayotaka, uka break habari yako. Lakini cha muhimu ni kwenye kuhakiki habari, ambalo ni jambo ambalo nitazungumzia kwenye hizi dakika zilizosalia. Na cha mwisho ni kwenye usambazaji, hasa kufahamu hadhira yako. Kuna watu kupitia AI unaweza ukajua kabisa habari hii ya biashara huwa inapendwa na watu wenye umri wa miaka 18 hadi 45. Kwa hiyo mapema wakati unaiandaa hii AI inakusaidia pia hata mpango wa kusambaza. Sasa hiyo ni mada nyingine tutakapokuwa tumebarikiwa namna ya kutumia hivyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye AI, kwenye his model. Haraka haraka kuna kitu kinaitwa Generative Adversarial Network ambayo nimewaonyesha hizi picha mbili tulikuwa tunabishana ipi ni halali, ipi ni. Sasa hapa model mbili zinakuwa zinashindana. Ukitaka kucheza hiyo game tuliocheza, kuna website hapo which is facesreal.com, ukatafuta mwenyewe. Lakini kuna kitu kinaitwa deep fake, pale ambapo mmeona video ya mtu mashuhuri anasema kitu, Unachoamini ni kweli, sio kweli, kumbe sio kweli. Ile ni pale ambapo AI inatumika kutengeneza maudhui ambayo mara nyingi yanafanana na kweli, mpaka uwe mzuri kidogo kwenye kuhakiki utafahamu. Lakini kwenye deepfake saizi kuna video na sauti ambayo wengine wanaita robocall. Na diffusion ni hii ambayo wengi saizi tunatumia pia kutengeneza picha, kama vile ambao kama kuna tools kama za DALL-E, Stable Diffusion, Midjourney, lakini hata Grok ya Twitter inaweza kufanya hivyo. Sasa kwa kuwa hatuna muda, tungeanza kwanza vitu vingi ambavyo vinasambaa zaidi mtandaoni ni picha na video, lakini text siku hizi kidogo zimepungua. Kwa sababu gani? Wanaotengeneza haya maudhui gushi kuna wakati fulani wanafanya kwa makusudi. Kwanza kwa sababu ya mapato. Ukiweka website yako inaweka uzushi, watu wengi wanakuja, kwa utapata matangazo. YouTube pia inaweza ikakupa pesa nyingi, kwa hiyo watu wanaamini hivyo, kumbe wanazidi kuharibu zaidi. Sasa cha kwanza kujiuliza utakapokuwa umepata picha, ujiulize hii picha ama video ilipigwa lini? Kwa sababu pamoja kwamba tutadiscuss hapa AI kila kitu, ni lazima tukubaliane pasipo kuacha shaka. Wewe mwandishi, wewe mhariri, ndio dhana kuu ya kuhakiki taarifa. Hizi mashine unaweza ukazifundisha hapo baadaye zikakosea. Ndio maana hata tuna mjadala wa siku ukiweka robot newsroom likakasirika likampiga vibao source hiyo kesi itakuwa ya nani? Ni mjadala mwingine wa kisheria. Kwa hiyo pamoja kwamba tuna discuss hapa teknolojia, ni lazima tukubaliane pasina kuacha shaka. Mtu wa kwanza ama dhana ya kwanza ya uhakiki ni wewe, mwandishi wa habari, mtangazaji, producer, kabla hujaenda hewani. Kwa hiyo jiulize ilipigwa lini. Lakini cha pili, angalia kwenye hiyo picha, kwenye background kama kuna vitu vinaweza kukupa ama wewe mwenyewe ukafahamu ni maeneo gani hiyo picha ilipigwa. Vinaweza vikakupa. Kuna wakati unaona signboard nyuma, matangazo ni nini, au ni namba. Unakuta namba kama ya Indonesia, mtu anakuambia hii sasa injinia Kisaka akiwa Magomeni. Matangazo yote pale ni ya Kichina. Magomeni ukiangalia tu hakuna sehemu kubwa hivyo, labda kule Mikocheni kidogo tumeanza kuona kuna matangazo ya namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hilo. Lakini jambo jingine ambalo ni kawaida tu la kihabari ni ambalo unapaswa kufahamu ni jambo gani ama kitu gani kilitokea katika siku hiyo wakati hii picha inapigwa. Kuna sehemu kubwa tumeanza kuona kwamba baadhi ya picha zinatumika nje ya muktadha. Tulikutana siku tu ya sherehe fulani, mimi na Bwana Rofu na nani pale, vizuri tunafurahia. Siku nagombea ubunge na labda ndugu yangu huko tutasikia sasa wakipanga njama. Picha ina miaka 4 5. Ni muhimu kufahamu hilo. Picha nyingi zinatumika nje ya muktadha na zinaweza pia kuwavuruga wapiga kura kwa sababu wanakuamini kwa hilo. Kwa hiyo dhana ziko nyingi sana za kuhakiki picha, na hata navyosema zinaweza zikawa hata 10,000, lakini ambazo kila mtu yuko nazo kwenye simu ni kama Google, ambazo zinaweza husilipie, lakini quality ya uwezo wa kuhakiki inakuwa kubwa. Ya kwanza ni Google ambayo kila siku tunatumia. Ukiingia kwenye simu yako, najua wengi mna simu hamna laptop. Ukiingia kwenye Google kuna sehemu ambapo unaweza kusearch kwa sauti ama kusearch kwa picha. Tutafanya hapa assignment kidogo. Hapo unaweza pia kuhakiki. Lakini kuna tool inaitwa TinEye. Pale newsroom ukifika baada ya huu mkutano, nenda kajipime kidogo na wewe. Inasaidia pia kuthibitisha picha. Naweza nikafanya demo kidogo. Kuna Bing, Yandex na InVid ambayo tunaitumia sana kuhakiki video. Kuna changamoto kubwa tu ambayo inatukumba saizi, hasa kwenye kuthibitisha video. Sio rahisi sana kama ilivyo picha na text. Kwa hiyo sasa twende moja kwa moja kwenye Google. Kwa kama una simu yako na una picha unayodhani una wasiwasi nayo, Mara nyingi zinasambaa kutoka WhatsApp, si ndio? Picha nyingi hizi za uzushi na nini zinasambaa sana kutoka WhatsApp. Kama una smartphone hapo, chukua smartphone yako, kuwa na picha, ingia hata mtandaoni, download picha yoyote kama unaweza. Tufanye demo ukumbuke, nisije nikahubiri hapa ukaishia kutaja majina alafu kesho ukawa wa kwanza kuchapisha famba, nitasikitika sana. Kwa hiyo nenda Google, chukua hiyo picha unayotaka kuiweka hapo. Ngoja na mimi ni navigate kidogo. Mimi tayari nilishakuwa nimepakua picha yangu, mnaona vizuri. Hapa kuna kialama cha kamera hapa. Hii teknolojia inaitwa reverse image search. Kwa hiyo hata tool yoyote itaitwa sijui Manyara fact check, itaitwa Korogwe fact check, sijui itaitwa Pangani fact check. Kama itataka kutumia AI kuthibitisha, lazima itatumia hii teknolojia inaitwa reverse image search. Kwa hiyo usihangaike na tools, ila hii Google kidogo itatusaidia. Kwa hiyo ukikliki hapa itaniambia Bwana Dausen wataka kufanya nini? Mimi labda nimeiona picha ina trend, ninayo tu nimedownload hapa ya mwalimu, wakati wa uhuru itapakia. Sasa itatumia teknolojia ya AI inayoitwa Google Lens, ambayo itaskani sasa ile picha kukuambia hii picha kwa mara ya kwanza ilichapishwa wapi na taarifa gani zinazohusiana na hii picha ivikupe. Kuna wakati hapa unaona ajali imetokea sijui Morogoro, kumbe imetokea Burkina Faso. Na sisi kwa sababu una pressure ya kuingia kwenye news bulletin saa 2 usiku, utajua bwana vipi hii ni kama yenyewe hivi, mnatembea nayo, kumbe famba. Kesho nakuta TCRA tunasikitika, wameshaanza kuanza kutembea na wewe. So ni muhimu kutumia teknolojia kama hizi. Kwa ukija hapa itakwambia unataka kufanya nini? Hili roboti linataka kuskani hapa. Kwa hiyo nitaskani, wewe weka vizuri picha yako. Hata kama ni poster hizi ambazo zimedesigniwa, kachague pale ambapo pana ile picha unataka kuthibitisha. Kuna wakati labda wameichezea ama unataka kuangalia wapi ilipotokea. Ukishatufanya hivyo, itakupa vyanzo vya mwanzo kabisa ambako ile picha ilitoka. Na ukiangalia hapa, chanzo changu cha kwanza kabisa ni Wizara ya Mambo ya Nje, na ni kweli hii picha nilidownload kule. Kwa kama unakuwa huna uhakika, kuna watu ambao wanatoka vyombo vya habari vya mkoani, anahangaika kupata story ya event imetokea da, utasikia wewe tafuta picha tu mtandaoni. Sasa unataka kweli kuhakiki kama hilo tukio limetokea da ama vipi? Unaenda kudownload mzigo, kumbe haikuwa Dar es Salaam, ni Mtwara. Unasema wakiwa wamekutana Dar es Salaam jana. That is misinformation. Kwa umeona, kwa kutumia tool ambayo kila siku unayo, unaweza ukaepuka, ukajua angalau hata chanzo. Kwa hiyo una picha zote zinazohusiana. Kwa hiyo ikitokea mjuba hapa amemtoa mtu mmoja wapo anaoonekana akamweka mwingine, ni rahisi kusema picha ya awali hakuwepo mtu kama huyu, alikuwepo huyu na huyu kama na hizo taarifa. Huko ndio kuhakiki kwa kutumia AI. Sasa hii ni Google ambayo uko nayo, sidhani hata kama unalipia. It's free tool. Na uzuri wa Google ni kwamba ina index taarifa zote za Facebook, taarifa zote za Twitter, kasoro WhatsApp ambayo ni encrypted, ambayo ni messaging app. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi mwenyewe baada ya hapa. Tool nyingine, sababu niliambiwa nifanye demonstration zaidi kuliko kuhubiri. Tool nyingine ambayo unaweza kwenda kujipima inaitwa TinEye. TINEYE. Nayo hata kama una simu, picha ile ile unaweza kufanya. Changamoto ya hii ni kwamba database yake sio kubwa sana kama ilivyo ya Google. Ila hii inakuambia hadi muda wa lile jambo, ile picha ya kwanza. Kuna wakati hapa kulikuwa kuna picha zinasambaa, twiga sijui anaingizwa kwenye gari, zilikuwa ni kubwa sana na baadhi ya media zilianza kukecha sababu zilikuwa zinatokea X. Lakini tulivyofuatilia ile picha pale Nukta Africa tuna fact checking initiative inaitwa Nukta Fact.
Timu wakafuatilia wakagundua ile picha ni ya Mexico huko, watu wanamuingiza twiga kwenye gari, watu wakawa wanasema inatokea huko kaskazini. Kwa hiyo na wewe kama una pressure ya kupata views ni rahisi kutembea nayo. Na hiyo inafanya vile vile kama tulivyofanya kule. Ukiupload jambo lako itaenda kutafuta hivyo. Lakini tu nikwambie kuna wakati unaweza usipate pia kama hiyo picha imetengenezwa na AI. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuhakiki kitu ambacho hakipo, yani hakijaitokea. AI ni imagination tu. Kwa hiyo usije ukavurugwa, yule bwana alisema kila kitu naweza. Hapana, nilisema mhakiki mzuri ni wewe kabla ya teknolojia. Hizi zipo tu kutusaidia. Ukiangalia hii picha inakwambia chanzo cha kwanza kabisa kuchapisha. Utaangalia hapa hii picha kwa mara ya kwanza, nikiangalia hapa iliwekwa na tanzaniaaffairs.org, iliwekwa August 7, 2014, unless kama kuna factor huku chini. Lakini kuna mtu mwingine aliweka Nyerere on Independence Day, aliweka 2012. Ukitafuta unaweza ukapata mtu wa kwanza kabisa kuipakia mtandaoni. Inakusaidia kutrace originality ile image, ili kama wameichezea kwenye Illustrator sijui kwenye nini, unaweza pia ukajua. Inawezekana kwa mameneja hii isiwe issue kwa sababu hamuhusiki na kutengeneza maudhui, lakini ni vizuri kufahamu kwa sababu mkenge ukitokea unayeenda kujibu ni wewe. Kwa hiyo ni rahisi kuambia, lakini hii tool mlishindwa kutumia, mbona nafahamu kuna haya mambo tunaweza kuhakiki. Kwa hiyo hata kama we ni CEO ni vizuri ujue kinachoendelea kwenye hizi teknolojia kuliko kupotezea. Kwa hiyo hii ni mifano tu ya namna hii akili unde inavyoweza kutusaidia kuhakiki baadhi ya mambo. Sawa. Kakataji utaniambia muda ukifika tutaishia hapo hapo. Sawa. Sasa hiyo tumeshafanya hivyo vyote ambavyo tunaweza kuvifanya. Sasa cha msingi twende kwenye video. Video kidogo kuna changamoto kwenye kuhakiki, na kama utataka kutumia utatumia teknolojia hiyo hiyo. Cha kwanza, kuna wale watu ambao kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa thumbnail, wanatengeneza ile cover, kwa hiyo wananiweka mimi, wamenikata hapa kidogo, wanatafuta na kitu kingine wanakata pale. Kwa hiyo watu wakiingia wanaona kama lile jambo ni la kweli, ili wapate kitu tunaita clickbait, wapate watu wengi sana wanaoweza ku-click. Kwa hiyo kwenye video utakachofanya ni sawa na vile vile utakachochukua, oh, muda wangu nakimbia sana. Ni ku screenshot ile thumbnail, afu utatumia zile tools ambazo tumeshatumia za Google Reverse Image na ile TinEye. Lakini ukishindwa, andika hapo, kuna kitu kinaitwa InVid, kina maelezo yote. Hii hapa ambayo nimeandika hapo, kina maelezo yote namna unavyotakiwa kwenda kufanya. Unaweza kaingiza ile link ya ile video ikakwambia hivyo. Hii inakusaidia sana kuzuia kuchapisha habari hizi gushi ama za uzushi. Kama utakuwa unahitaji zaidi, mimi nipo leo mpaka tutakapofunga show. Mkutano huu nitakuwepo na nyinyi. Kwa hiyo tunaweza tukakutana hata wakati wa lunch, sababu muda wetu sio rafiki. Hivyo. Sawa. Pamoja na uzuri wote huu na pia baadhi ya hizi tools, labda tu kwa kuongezea, tunajua ChatGPT sasa hizi, tunajua kuna Wachina wamekuja anaitwa DeepSeek, kuna Gemini, vitu vingi sana. Kitu cha kwanza cha msingi kuzingatia ni kwamba kwa kuwa hizi mashine zinafundishwa taarifa, sio zana zote zinakuwa zina taarifa ambazo ni current. Kwa hiyo unaweza ukaingiza picha ya wiki iliyopita, kumbe ile zana mwisho data zake ni za mwaka jana mwezi wa 6. Kwa mfano DeepSeek nilikuwa naangalia leo asubuhi, data zake walizotumia kuifundishia ni za mwisho Julai mwaka jana. Kwa chochote kilichotokea baada ya Julai hapa unaweza usikipate. Kwa hiyo hivyo. Lakini cha pili, pamoja na mbwembwe zote tunazojadiliana hapa, hizi ni mashine.
Kuna wakati taarifa zitakazokupa sio sahihi. Kwa unaweza kaingiza ni kweli kwenye mkutano walihudhuria watu 10,000, kwa sababu data haijafundishwa vizuri, kakwambia kweli, ukasema kweli, kumbe sio. Kwa kuwa na tahadhari. Kwa hata kama utakapokuwa naingiza hizi story kuniambia niambie hakiki taarifa ipi ni kweli sio kweli, kumbuka pia kama data zetu Tanzania hazitoshi, kule zilizotumika kufundishia hautapata kile kitu unachokitaka. Ndio maana kama unatafuta ukaiambia mashine ikuandikia habari ya utalii kusini mwa Tanzania, vijiji vingi itakavyotaja ni vya kaskazini mwa Tanzania. Kwa nini? Wale ndio wanatengeneza maudhui mengi ya utalii mtandaoni kuliko kusini mwa Tanzania. Wale tunaotoka kusini, nadhani hii ni changamoto pia kwenye kuzalisha maudhui, ili sasa na vijiji vile viingie huko kwenye AI. Nadhani Engineer Kisaka kila siku huwa anasema kuhusu local content. Ni hiyo umuhimu wake. Inatusaidia pia kwenda huko duniani. Pamoja na msaada wa AI, lakini pia inatumika saizi kuzalisha maudhui ghushi. Nilisema kama kisu unakata nyama, lakini pia kinaweza kutumika kuzuru. Na yanatengeneza haya maudhui ya uzushi yenye ubora zaidi kuliko hata yale ambayo tulikuwa tunafanya na Photoshop, kama zile picha pale. Hivyo. Na hata wale ambao watasema, Bwana Dausen alisema tusitumie picha. Sijasema usitumie picha za AI kama kwa ajili ya context. Lakini hata kama utatakiwa kutumia, lazima uwe transparent, useme hii picha imetengenezwa na akili mnemba na imetumika kwa ajili tu ya illustration, sio kuonyesha uhalisia. Sawa sawa? Naona bloggers wengi mnatumia picha za AI lakini hamjawahi sema kwamba hizi ni AI. Hilo ni kosa pia kitaaluma. You need to disclose. Kwa hiyo hiyo ni jambo la. Lakini kingine ni kwamba wakati wa uchaguzi, na mwaka huu tunaelekea uchaguzi, tumeona imetokea Marekani. Mliona ile simu ambayo Biden anaonekana kama anaongea kwenye audio, anasema nimejitoa, nimejitoa, nimejitoa. Sasa na wewe inawezekana yule ni ndio mtu ulikuwa umepanga, unaanza kubadilisha mawazo. Watu wa kwanza kuzuia haya yasitokee ni sisi. Kwa hiyo kuna hizi deepfake video hizi zipo, kuna hizo robocalls audio, kuna hata hizi tu hizi hotuba watu wanaenda kucheza nazo, unadhani ni kweli. Na changamoto nimefanya kazi na wenzangu wa redio za mikoani kwenye digital transformation. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa labda muda na nini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kila wanachokiona mtandaoni wanaamini ni kweli, kitu ambacho hakipaswi kuwa. Kwa hiyo angalia zile hotuba na angalia pia habari. Na pia kuna taarifa nyingi sana za utapeli na ulaghai mtandaoni. Juzi tumeona hata akaunti ya X ya Mo kule wameweka vitu, watu wakachapisha story, kumbe ilikuwa ni simu moja tu kumuuliza, kwa sababu ni jambo ambalo ni stretch au kumtafuta ambao msaidizi wake, huenda hata asingeingia mkenge wa kuchapisha ile story. Sina uhakika kama hii video ita play hapa. Kwa bahati mbaya najisikia mimi. Kuna hii video, nani aliyoiona WhatsApp hii video? Yes. Kwa bahati mbaya nikianza kusolve sauti hapa tutapotea. Hii ni video ambayo imetengenezwa na AI ambayo inadai kwamba Rais Hichilema hatagombea tena 2026. Kwa hiyo kama kuna watu wanajinoa wanaweza sema sasa fursa imetokea, kumbe ngoma hii ni famba. Na hizi zitatokea nyingi sana. Pale labu tunajaribu kufanya projection, Nukta Lab huwa tunajaribu kumonitor hivi. Tunajaribu kufanya projection. Tunatabiri kwamba huenda hizi aina hizi za video zitakuwa nyingi sana kwa sababu zimeshaanza kutembea Facebook. Mtu unaona ndege, nyoka yuko kwenye bawa la ndege, afu ndege iko juu, nyoka hadondoki. We kasi ya ndege, nyoka hadondoki. Sasa hiyo inatokea kwenye vitu vya kawaida. Tutakapofika kwenye uchaguzi tutaona hadi mbunge unayemfahamu kashafanyiwa manipulation. Kwa hiyo nadhani tujiandae pia kwenye hivi. Kuna hizi robocall ndio zile audio, kuna slowing ambapo ni kama cheap fake.
Lakini kuna masking kama hii. Mtaona tu picha. Nadhani mmeona hiyo hapo, wale mnaofuatilia football. Ili robot Mbappe hakuwa anacheza na ili robot. Ni mtu alikuwepo hapa. Ila sasa ukifuatilia original ya ile video ni kwamba watu wameenda kutumia AI, wamemask, wamemtoa yule mtu aliyekuwa anacheza na Mbappe wakaingiza robot. Tumeona maroboti yanapanda mpunga, au sio? Tumeona maroboti yanabeba vitu, zote hizo ni masking tu. Hivyo. Sasa kwa kuwa ndo nakaribia kumalizia, tuone pia mbinu zitakazotusaidia kubaini maudhui gushi yaliyoandaliwa na AI. Mnaikumbuka hii picha? Mbona kama naongea peke yangu hivi? Fanya nyosha hivi kama uliwahi hii picha. Siku ya kwanza ulipoiona uliamini ama haukuamini? Beatrice, hukuamini? Nini kilikufanya usiamini? Yeah. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunasema mtu wa kwanza gatekeeper kwenye kuhakiki ni wewe. Kuna vitu vingine havi make sense tu. Unakuta kiongozi mkubwa wa serikali kaja kwenye press conference, sio michezo, kavaa pants. Na kofia kageuza nyuma. Hivyo vitu vya msingi sana wanafundisha kina ndugu yangu akina Dr. Magolanga pale na Dr. Kamfipo shuleni huko. Ni vitu basic kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiona picha inayotumika na AI, zile za nyuma ningerudisha, nitarudisha baada ya hapa, inawezekana tutapata wote. Cha kwanza, angalia zile taarifa za kina za picha ama video. Kwa kuwa saizi mashine bado ndio tuko kwenye hatua za mwanzo za kufundisha, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinashindwa. Kwa hiyo angalia accessories, angalia miwani, angalia humu kwenye pande za miwani humu, angalia humu, angalia heleni kwa kina dada, angalia vidani, angalia pia kama na saa. Utaona humu inamokutana na ngozi kuna issue. Kwa hiyo uwe una zoom kuangalia, kwa sababu kinachofanyika kwenye AI ni kitu kinaitwa digital rendering. Kwa hiyo ngozi inakuwa smooth sana. Sasa wale ndugu zangu ambao mnaweka filter kwenye picha zenu Instagram, kuna wakati tukizingiza zile picha tutagundua kwamba ni za AI, kwa sababu unakuta ngozi yako ni nyororo kuliko ulivyo. Kuna watu hata wanabadilisha wachumba baada ya kuonana nao ana kwa ana, sababu wametumia AI kwenye kuhalili picha zao. Angalia background. Mara nyingi background inakuwa ina mnato, imefreeze hivi na ina mawingu mawingu, yani kama haifatani. Najua wale wapiga picha mashuhuri kuna wakati wana blur background, lakini hii blur ya AI inakuwa ya kiwango chake kwa sababu ya hiyo teknolojia niliyosema ya digital rendering. Angalia sehemu za mwili zenye mikunjo kunjo, huku kwenye shingo, angalia kwenye mikono, ichunguze, izumu vizuri ile picha, utagundua hivi. Ukiangalia huko kwenye hivi picha vidogo tumezoom, utaona hapa kwenye msalaba kuna shida, utaona kwenye nywele. Hasa akina dada, angalia nywele zao hizi wanazolaza hizi, angalia zinamoishia mle. AI inazishindwa sana, japo saizi modo anazidi kuzifundisha, lakini bado ina struggle baadhi ya maeneo. Naamini mwakani zinaweza zikawa bora zaidi. Kwa hiyo tukikutana tutafundishana mbinu nyingine za kivita kwenye kuhakiki hivyo hivyo. Lakini cha msingi kama nilivyosema, ngumu sana kuthibitisha picha za AI kwa sababu ni kitu cha kusadikika. Kwa hiyo ukiangalia hii ya papa utaona hii miwani haijamalizika, au sio? Kikombe umeona alivyoshika humo hakijaisha, yani mkono wa mtu haujashika vizuri. Hivyo vivyo hivyo. Hivi vingine tayari nimeshasema. Lakini kuna issue ya texture. Angalia ngozi. Kuna ngozi nyingine kwa kweli inaonekana kabisa sio ya binadamu hii. Vitakusaidia. Angalia mwanga na vivuli, ile depth of field, lakini na lighting yake. Kuna wakati inakupa clue kwamba hii ni AI. Sasa twende tuangalie mambo ya nje. Napambana hapa Taji asije akaning'oa.
Ni shughuli. Cha kwanza, sasa hapo tunatumia common sense tu ya uandishi wa habari. Aliyetengeneza picha hii ama video hii alitaka ujisikiaje? Kwa sababu habari nyingi za uzushi kwa Kihehe wanasema they are too good to be true. Yaani zinafanya upate hivi kweli? I say, acha bwana. Kwa hata kwenye vijiwe vya draft watu wanadiscuss sana mpaka wakuone mwandishi anakuambia hivi hii ni kweli, kwa sababu wanajua wewe ni mwandishi, wanajua unajua kila kitu, kumbe kingine hata hujakiona. So angalia pia hivyo, lakini angalia picha nyingine ama video unazoweza kupata mtandaoni ili uweze kuthibitisha. Nenda kaangalia kwenye vyombo vya habari ambavyo unaviamini vimechapisha nini. Lakini angalia pia hiyo picha au video inafananaje na picha zilizohakikiwa. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vina fact checking desk. Pale Nukta tuna Nukta Facts, Jamii Forums wana Jamii Check, na kuna baadhi ya media nyingine naona saizi zinakuja, lakini nadhani wote kama tukiweza kuwa na madawati ya uhakiki wa habari itakuwa ni vizuri sana. Hata kama ni wachache, fanyeni rotation, sawa? Leo anakuwa zamu huyu, sababu najua kuna redio mko 7, mko 5, hatuwezi kusema mwanzishe deski la watu 4 kama vyombo vikubwa. Ambacho huwa tunashauri, pateni huu ujuzi alafu mgawane zamu. Zamu hii mimi nitakuwa na hakiki habari wiki hii, wiki ijayo ni mtu fulani ana hakiki habari. Inasaidia sana kuongeza gatekeeping. Lakini kama unapata wasiwasi, tumia teknolojia ambayo nimetoka kusema, reverse image search ama hivyo vitu vingine. Mwisho, wakati nasubiri maswali, vitu vya msingi sana kuzingatia. Cha kwanza, usiamini kila kitu unachokiona kwenye mtandao, picha, video bila kuhakiki. Shangazi zetu kwenye magrupu ya WhatsApp wanatupia vitu vingi sana kwenye magrupu ya familia, vingi sana vya uzushi. Muda mwingine usipo intervene wewe mwandishi wa habari, ngoma hiyo inatembea na wana forward, wana forward, wana forward. Kwa hiyo cha kwanza sisi hata kwenye magrupu hayo ya kijamii tuwaambie hii sio kweli, huu ni uzushi. Cha pili kinachofanana na hicho ni kwamba uhakiki wa maudhui hautatatuliwa na teknolojia pekee. Tunahitaji watu. Na moja ya changamoto iliyopo kubwa saizi ni hizi models za Kiswahili kwenye AI ambazo zinatakiwa tunavyozitrain tunaweka Kiswahili. Tulikuwa tuna project pale na chuo kikuu cha Pennsylvania. Moja ya issue kubwa ilitokea ni kwamba una jina labda kwenye zile data labda Mwalyosi kama mimi. Sasa haya majina ni ya kwetu. Kwa hiyo ili uweke Mwalyosi inabidi udefine. Mwalyosi ni nani? Ni mbunge. Mwalyosi ni nani? Ni mfanyabiashara maarufu. Yaani ili ukija kuifundisha iweze kutoa. Sababu unaweza kusema Dr. Ayubu Chacha Rioba, kumbe wako 30, 40, lakini nani data zake ziko zaidi. Kwa lazima utrain kwamba hizi data kwa hiki aliyekuwa amesema hiki ni Dr. Ayubu, mkurugenzi mkuu wa TBC. Sasa hiyo manual training ya mashine inakula muda. Tulitumia karibu miezi 9, timu ya watu 7 kufundisha modo ndogo tu, ili tukitaja majina haya ya Kikwetu, ya Kisukuma, ya Kihehe, ya Kihaya, mashine iweze kusema vile vile. Na ndio maana hata Google kwenye map ina struggle. Ukiingia utasikia Mwenye Juma Heli Lord, inahangaika kwa sababu ya semantic ya lugha yetu. Kwa hiyo nadhani kama tukishirikiana wote tunaozalisha maudhui tunaweza tukasaidia kuzifundisha hizi modo zikawa zina ubora unaofanana. Lakini kadri siku zinavyoenda, wanaotengeneza maudhui haya ya uzushi nao wanajipanga kutengeneza vizuri ya uzushi ili wewe usihakiki. Hii ni vita. Kwa hiyo nadhani na sisi tuendelee kujinoa hivyo. Na cha mwisho, hakuna njia moja ya kuhakiki. Piga simu kuverify, tumia hizi zana za kidijitali, jaribu kuangalia kwenye mitandao, tumia fact checking initiative, angalia wanaweza kukusaidia. Baada ya kusema hayo, nimejitahidi kukimbia na vingine kuskip. Kama kutakuwa kuna maswali Na maoni wenye uzoefu wanaweza pia waka share. Kaka Taji, nashukuru sana